Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Thalathatul Usul, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, na tumefikia katika al-aslu thani, msingi wa pili, nao ni mja kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kumjua Mola wake. Na leo inshallah tumefikia katika maratibu din, ngazi za dini. Qala rahimahullah Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah asema, maratibu din, ngazi za dini, wa huwa thalathu maratib. Kwanza Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah asema maneno haya, wa huwa thalathu maratib, ngazi za dini ziko ngazi tatu. Kwanza al-Islam, pili wal-iman, tatu wal-ihsan. Wa kullu martabatin laha arkanun, na kila ngazi ina nguzo zake. Fa arkanu lislami khamsatun, nguzo za Uislamu ni tano. Shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, kushuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume Mwenyezi Mungu. Wa iqamu sala, na kusimamisha sala, wa itau zaka, na kutoa zaka, wa saumu Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan, wa hajju baitillahi alharam, na kuhiji nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen katika kuyasherehesha na kuelezea maneno haya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah asema, wa huwa thalathu maratib, ay bayyana al-muallifu rahimahullahu ta'ala anna ad-din al-islami thalathu maratib. Mwandishi Allah mrehemu wa kitabu kama hiki cha Al-Usulu Thalatha ameeleza kwamba dini ya Uislamu ina nguzo tatu, yani ina ngazi tatu. Baadhuha fawqa ba'd, ngazi kama hizo baadhi yake ziko juu kuliko nyingine. Nayo ni zipi? Al-Islam wal-iman wal-ihsan. Wa qawluhu wa kullu martabatin laha arkanun, na kauli yake Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, na kila ngazi ina nguzo zake. Ai dalilu dhalika qawluhu sallallahu alayhi wasallam, dalili ya hilo ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi alhadith alladhi rawahu amirul mu'minin, katika hadithi iliyopokelewa na Amirul Mu'minin Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, hina jaa Jibrilu, wakati Jibril alipokuja, yasalu nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam anil islami wal imani wal ihsan, wakati Jibril alipokuja kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu Uislamu ni nini, kuhusu Uislamu ni nini, imani ni nini, na hata vile vile kuhusu ihsan. Wayubayinu lahu dhalika, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akabainisha hayo. Waqala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema mwisho katika hadithi kama hiyo, hadha Jibrilu atakum yuallimukum dinakum, rawahu Muslim. Huu ni Jibril amekujieni kuwafundisha dini yenu. Wa qawluhu fa arkanu lislami khamsa, na kauli yake Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab Aliposema basi nguzo za Uislamu ni tano, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen asema dalilu dhalika hadithu Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Dalili ya hiyo ni hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma ambaye amesema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, buniya al-islamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya mambo matano: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, kushuhudia kwamba hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa iqami sala, na kusimamisha sala, wa itai zaka, na kutoa zaka, wa saumi Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan, wa haji baitillahi alharam, na kuhiji nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu. Rawahu al-Bukhari. Wa qawluhu shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ay shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah ruknun wahid. Hii shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah ni nguzo moja. Wa innama kana ruknan wahidan ma'a annahuma min shaqqaini, na imehesabiwa kuwa ni nguzo moja na ijapokuwa ina pande mbili, yani shahadatu an la ilaha illallah wa shahadatu anna Muhammadan rasulullah. Lianna alibadati, kwa sababu ibada zote tubna ala tahqiqihima ma'an, zinajengwa juu ya kutimiza mambo yote mawili kwa pamoja. Fala tuqbalu alibadatu illa bilikhlasu lillahi azza wa jalla, na ibada haikubaliwi ila kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ma tadhammanathu shahadatu an la ilaha illa Allah, na hilo ndilo lilimo katika shahadatu an la ilaha illa Allah. Wattiba'u rasul sallallahu alayhi wasallam, na pia kwa kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa ma tadhammanathu shahadatu anna Muhammadan rasulullah, na hilo ndilo lililomo katika shahadatu anna Muhammadan rasulullah. Basi mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una wa ala alihi wa sahbihi wasallam.